Leo katika Milele Breakfast.
Ilinipata unawares.
Kwa nini?
Ilinipata unawares. Mimi nakuona tu mara nyingi huwa nakufuatilizia kwenye Instagram eh.
Naam, naam.
Nafuatilizia pia ile kazi unafanya Kibra. Unaona eh, for a long time nafuatilizia tu kuangalia vile una support sana vijana wa Kibra.
Asante. Asante. Yeah.
Sana. You always go back kwenda katika masuala ya boli, nini, talanta, nini.
Yes.
I have seen that. Sitakudanganya. Hii mimi nakwambia roho safi.
Asante. Asante. Naam.
I have seen it for some time. Sikujua kumbe ulikuwa na malengo ya kuwania ubunge Kibra.
Hakuna malengo bro.
Kitu
Kwani ukifanya kitu kuna malengo jamani?
No, you actually ulikuwa unawapika vijana wa Kibra, kumbe hapa mbele.
Si kuanza juzi, si kuanza juzi bro. Si kuanza juzi, ni vijana wenyewe walilia wakasema bro, I think time imefika kwa sababu mheshimiwa ameishia na tunaona hapa tunataka kuchezwa. Kwa hivyo tunataka mtu wetu ule ambaye ako na sisi, anasimama na sisi.
No, nataka tuelewane.
Naam.
So ulipokuwa unasaidia boli nini na hizi talent na kadhalika pale Kibra ama vijana na kadhalika, vile ulikuwa uko nao hapo ndani Kibra, ilikuwa ufikirii kwamba unataka ubunge,
Naam. Naam. Hamna bro, wacha nikwambie. Yaani hii itapita, ubunge itapita roho safi, na ikipita project zangu zitaendelea.
ulikuwa unaifanya roho safi. So hizo project zako zilikuwa hazihusiani na siasa,
It's me. Hamna, zipo na zitaendelea.
so ulikuwa unafanya tu roho safi.
Roho safi bro, me I'm giving back to the community. Kwa hivyo hakuna kitu yote ati unafikiria kwenda kusimama ubunge. Hamna.
So ni nani alikwambia usimame ubunge?
Mimi si politician.
All right.
Nataka kwenda kurepresent watu wangu. I'm a servant of Kibra people.
So nani alikwambia kwamba
Vijana tu kila siku nikitembea, mwenda zake ameenda, oh bro, hivi na hivi na hivi, tunatafuta mtu mwenye atatusimamia kama vijana, aweze kututetea kama vijana, kwa sababu tunaona vile kunaenda, hawa jamaa wako hapa juu hawezi wakatutetea, hawatujui, hawatufahamu. Tafadhali nika take time kidogo.
all right. All right.
Unaposema project zako za Kibra, mimi yenye najua kubwa zaidi ni Kriss Darlin
Super Cup.
Super Cup.
Super Cup ambayo nimekuja mara kila siku kwa nafanya
Naam. Ulikimbia dakika 2 ukaema mbaya sana.
hiyo wakati nilikuwa nimenona.
Ndio. No, bado umenona.
Nilikuwa we nani Alex, heshima itasaidia, heshima itasaidia tukiwa mbele ya mheshimiwa.
Okay. Sawa ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Mambo nini bwana?
Wewe ndugu yangu.
Tafadhali anza
Sawa.
Kuna projects
kuzoea mheshimiwa wako mapema.
Okay.
kuna projects gani zingine pale?
Apart from Kriss Darlin Super Cup.
Apart from Kriss Darlin Super Cup, nimekuwa nikienda kwa mashule niki distribute sanitary towels kwa wasichana ambao wako shuleni na pia nikipatia vijana boxers because boy child wametengwa sana.
Yes. Yes.
Unapata mara nyingi ukienda shuleni wanasema mbona kila mtu akija anapatia madem sanitary towels. So na mimi nikafikiria nikaona hao vijana nao they need boxers because kama mimi nikienda chuo Kibra, mimi sikuwa na boxers mimi because mamangu angeweza ku afford.
Kweli?
So tulikuwa tunaenda chuo hivyo hivyo, unajua.
All right. All right.
Tunatembea tunaenda hivyo hivyo. So nimekuwa nikienda kwa mashule nikipeana sanitary towels, nikipeana boxers, nimekuwa nikibail vijana wa mtaani kutoka korokoroni, wale ambao hawawezi wakalipa.
All right.
Unapata kijana alishikwa maybe hawezi lipa thao, lazima apelekwe ndani, hawezi lipa thao mbili. Ananipigia simu, naenda pale namtoa, kama kesi yake ni kubwa sana.
All right.
Kama hizi ndogo ndogo hizi ni rahisi kwenda kuwatoa. Unaelewa? Kama tulienda kule Lang'ata Women's Prison tukampata mama ambaye alikuwa ameketi huko almost 9 years.
All right.
Hakuwahi kumuona mtoto wake, yani mtoto akamaliza shule. Nifika huko mama analia, tukamtafuta mtoto, tukamleta, akaona mama, tukamleta mzee.
All right.
Unaona machozi, yani kuna raha, wanafurahia, unaelewa?
All right.
So kind of projects tunafanya ni kama hizo.
All right.
Na mbali na hiyo pia kuna wale watoto ambao mimi nawalipia karo Kibra hadi sasa hivi.
All right.
Na mimi si mbunge, kwa hivyo nafanya roho safi.
All right. Watoto wangapi hao?
Sasa hizi na watoto kama 6 hivi ambao nawalipia karo pale Kibra, na mimi sio mbunge.
All right. Pale Kibra.
Kuna wale ambao nimewatafutia driving license, na mimi sio mbunge, kwa hivyo nafanya roho safi tu.
All right. Yaani hizi vitu zote Chris ulikuwa unafanya roho safi tu.
Bro, mimi sina pressure kwa sababu kama Mungu amenibariki na ile kidogo, wacha na mimi nisaidie yule mwingine, kwa sababu mimi pia sikuwa nayo, unaelewa?
All right. All right.
Kwa hivyo nakufanya roho safi, ukinililia naona hivi, naona pia mimi nilifika mahali na Mungu alinisaidia.
Umezaliwa Kibera?
Ni riziki ile Mwenyezi Mungu alinipa nayo.
So Chris, usipopata ubunge bado utaendelea.
Bro, hakuna kitu ina stop. Mbona i stop? Hakuna kitu ina stop.
All right.
Hii si part yangu ya kwenda bunge.
All right.
Unaelewa, mimi naenda bunge kwa sababu nataka kwenda kurepresent watu wangu wa Kibra. Kwa sababu nimeona kuna watu wengi wanakuja wanataka kutake advantage na Kibra. Kitu wamesahau ni vijana wetu wengi, kwanza kazi hawana, hawajui mitaani, hawajui hata kuna mtaro wapi.
All right.
Anaenda kampeni hivi anaanguka kwa shimo kwa sababu hajui kama hapo kuna shimo. Hajui kama kuna mtaro hapo. Hajui ataruka wapi. So lazima ashikwe na wale watu wa kando wale wanaitwa masangwenya.
Masangwenya.
Wamrukishe mtaro hapo aruke kidogo.
Jalasa amekuuliza ulizaliwa Kibra eh?
Mimi ni wa Kibra.
Umesoma Kibra?
Bro, nimesoma Kibra, nimezaliwa Kibra, kila kitu yangu ni Kibra.
So unajua mitaro yote na mashimo yote Kibra.
From Kibra to the world.
Eh.
Mbio ikianza najua nikitoka hapa natokea kule.
Hebu nitoe Kibra kutoka kwa chief mpaka mwisho, ni mwisho kabisa.
Bro, si nikupeleke tu nikutembeze, nda kutoka Kibra hadi Lang'ata mguu. Na tupitia ti barabara bypass, tunapitia vichochoro tu. Unajipata huko Lang'ata pa.
Vichochoro ndani.
Unashangaa huyu jamaa vipi?
Kibra iko na wards ngapi?
Na tunapata ile fence imetobolewa imeingia Lang'ata, ni fence. Tupitie.
Kibra iko na wards ngapi?
Kibra ina wards 5.
5.
Naam.
Kuna Lindi.
Kuna Lindi, kuna Makina, kuna Sarang'ombe, kuna Woodley.
Na pale Woodley ndio umefanya kazi nyingi pia.
Nimefanya kazi Woodley, nimefanya kazi Line 7, nimefanya kazi hapo Sarang'ombe pia kidogo, but sio sana. But in general mimi sisemi nafanya kazi kwa ward moja. Mimi ni wa Kibra. Kwa hivyo yule wa Sarang'ombe akija akiwa na noma, nitamsaidia tu, mimi sina wasiwasi.
All right. All right.
Wow.
Sasa let's go to hii issue ya kupiga magoti.
Piga magoti, piga magoti.
Piga magoti tafadhali. Piga makofi lakini.